Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo biaunihi alkarim tutazungumzia hadiyatu taami fil manami. Mtu anapolala akaota anapewa zawadi ya chakula, ndoto hii inabashiri nini? Wamekubaliana wanawazuoni wa ndoto wakasema, hadiyatu taami fil manami, ukilala ukaota unapewa zawadi ya chakula, rizqun min haithu la yahtasibu, ndoto hiyo inabashiri ya kwamba wewe utapata riziki kutoka sehemu isiyojulikana kwa njia usiyoitarajia. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto mahmuda zinazosifiwa mbele ya wafasiri wa ndoto, na ni wengi wameota ndoto mfano wa hizi, lakini kumekuwa na tabu, kumekuwa na shida ya kuyafikia mafanikio. Siku zote nimekuwa nikifafanua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya wa awaridhu shaitaniya, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani au hasadi za watu au vijicho vya watu vinaweza kuzuia kuifikia kheri, kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Hakuna silaha kubwa itakayomsaidia mwanadamu kuondoa vizuizi hivi isipokuwa ni dua. Tukienda katika ndoto ya pili, man raa anna ahadan yut'imuhu fil hulumi, yoyote atakayelala akaota kuna mtu yuamlisha chakula, fahuwa yahdi hadiyatan wa yanalu rizqan, basi ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mtu huyo yuhuda hadiya, atapewa zawadi katika maisha yake ya uhalisia, wa yanalu rizqan, na atapata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi huwa wakidanganyana ya kwamba ukilala ukaota unalishwa chakula basi unalishwa vyakula vya kichawi. Hapana, ukilala ukaota kuna mtu yoyote anakulisha chakula, fahuwa yuhuda hadiya wa yanalu rizqa, basi mtu huyo katika maisha yake ya uhalisia atapewa zawadi na atapata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa kikiwa ni chakula kizuri, chakula chenye ladha, chakula ambacho hakijachacha au kuharibika. Wa akhdhu taami fil hulumi, na kulala ukaota unachukua chakula kutoka mahala, yadullu ala ittisai rizqi, ndoto hiyo inabashiri juu ya wasaa wa riziki, juu ya kupanuka kwa riziki. Wengi wanaota ndoto kama hizi, lakini kumekuwa na shida kuyafikia mafanikio hayo. Wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo katika screen, na sisi tutawapa ushauri nini cha kufanya ili waweze kufikia mafanikio. Wasirqatu taami fil manami, na mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto, anaota anaiba chakula, anafanya wizi, lakini wizi wenyewe unaambatana na kuiba chakula. Fatadullu ala alfaqri wannifaqi, basi ndoto hiyo Inabashiri juu ya ufakiri na unafiki. Mtu huyo atapigwa dhila ya umaskini, lakini anaweza akatumbukia katika tabia ya unafiki. Ndoto ya kuota unaiba chakula siyo ndoto nzuri. Waman akhadha ta'aman hamidha min insan fil manami, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto yuwaota anachukua chakula, lakini chakula chenyewe ni chakula kilichochacha, ni chakula kilichoharibika, anachukua kutoka kwa binadamu mwenzie. Dalla dhalika ala alkalami alqabih, ndoto hiyo inajulisha juu ya maneno machafu atapewa kutoka kwa binadamu wenzake. Kuchukua chakula kilichochacha, chakula kibaya, ina maana utakumbana na maneno machafu kutoka kwa mwanadamu mwenzio. Illa an yasbira ala aklihi, isipokuwa yule muotaji atakapofanya subira juu ya kukila hicho chakula, ikawa amepewa lakini kakishikilia mpaka anazinduka kutoka usingizini. Ikiwa ni hivyo, fayusibu barkatan wa farjan min indillahi taala, atapata baraka mtu huyo na faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ina maana gani? Allah amemwepusha kutokana na madhila hayo yatokanayo na maneno machafu, imma kwa dua anazoziomba au kwa ibada anazozifanya. Wa akhdhu ta'ami almurri fil manami, na mtu anapolala akaota anachukua chakula kichungu. Umelala ukaota unachukua chakula kichungu, yadullu ala su'il maisha, ndoto hiyo inabashiri juu ya ubaya wa maisha. Unakichukua hujakila au umekichukua ukakitia mdomoni ukapata ladha yake, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya ubaya wa maisha, yani maisha mabaya utakayokutana nayo. Na inawezekana haya maisha mabaya utakutana nayo kwa sababu tu ya hasadi na vijicho vya wanadamu, au kuna baadhi ya wanadamu wamekwenda kukushikia uchawi au kukurushia ile miguso ya kishetani. Ndio maana tunahamasishana, unapopata ndoto kama hizi au zile zinazofanana na hizi, jitahidi sana kutupigia simu, kututumia meseji, tutakushauri nini cha kufanya. Wa amma akhdhu ta'ami alladhidhi fil manami, na ama mtu anapolala akaota anachukua chakula chenye ladha, na vyakula vyenye ladha vinafahamika. Umelala unaota unachukua kuku wako mzuri, ameungwa vizuri, karostiwa vizuri, au unachukua wale wako mzuri wa pilau au biriani au mandi, chakula kizuri yani. Wafasiri wa ndoto wanasema fafarjun wa rizqun wafirun biidhnillahi taala, hiyo ni faraja utakayoipata katika maisha yako na riziki nyingi utakayoipata katika maisha yako biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunaambiwa i'ta'u ta'ami lilfuqara'i fil manami, kumlisha chakula, kuwalisha chakula maskini usingizini. Yani umelala ukaota unawalisha chakula mafakiri. Yadullu ala nadhrin ala rai wa yajibu an yuaddiyahu, ndoto hiyo inabashiri na kutabiri juu ya nadhiri aliyoiweka muotaji, basi inamlazimu kuitekeleza hiyo nadhiri. Wakati mwingine ndoto kama hii inakuwa ni hoja kwako wewe muotaji, kwa sababu inakubashiria nadhiri uliyoiweka, sasa unalazimika kuitekeleza hiyo nadhiri. Na Allah anawasifu wenye kutekeleza nadhiri, anasema wayufuna bin nadhiri wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na wanatekeleza nadhiri na wanaogopa ile siku ambayo shari yake itakuwa ni yenye kudumu, ni yenye kuendelea. Lakini pia tunaambiwa maraa annahu yut'imu yatiman, yoyote atakayelala akaota anamlisha chakula yatiman, falyatasaddaq, basi anatakiwa atoe sadaka mtu huyo. Yaani ukiamka tu kutoka usingizini, kama una chochote nenda ukatoe sadaka. Liyudhhiba ma bihi min hammi, ili sadaka yenyewe ipate kuondosha dhiki ulionayo. Kwa hiyo pia ndoto mfano wa hii inaweza ikawa ni hoja kwako wewe. Wayutimuna ta'aman ala hubbihi miskinan wa yatima, hivyo ndivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waman raa annahu yut'imu ibnahu au zawjatahu, na yoyote atakayelala akaota yuamlisha chakula mwanawe au mkewe, fahiya sadaqatun wa birru, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe umetoa sadaka au utatoa sadaka na kufanya wema, au unatakiwa utoe sadaka na ufanye wema. Ati dhal qurba, ati dhal qurba haqqahu, mpe ndugu jamaa ama wape ndugu jamaa haki zao. Hivyo ndivyo ambavyo tafsiri za ndoto hupata zikafasiriwa kwa mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wafasiri wa ndoto wanasema wa tafsiru taami fil manami wal akli hasba nawaihi, tafsiri ya chakula katika usingizi na kuota unakula ni kutokana na aina ya chakula chenyewe. Yani hupata tafsiri zikatoka kutokana na chakula, kufuatana na chakula unachokila kwenye ndoto. Daraja almufassiruna ala tamyizi baina alahlami almutaalliqatu bittaami min khilali nawi taami alladhi yarahu naimu fi lhulumi. Wamekwenda mno wafasiri wa ndoto juu ya kufafanua baina ya zile ndoto zinazofungamana na chakula kinachotokana na aina fulani ya kile chakula anachokiota muotaji. Wakasema falikulli nawi maanahu wa dalalatuhu, kila chakula kina maana yake, yani kila aina ya chakula kina maana yake na kina dalili zake. Wabinau alaihi, na kwa kujengea juu ya hilo ya kwamba kila aina ya chakula kina maana yake na dalili zake. Sanastaaridhu ilaikum tafsira taami fil manami ala hasabi nawihi, tutadhihirisha kwenu tafsiri ya chakula kufuatana na aina yake. Hebu tuanze na aklu lahmi fil manami. Mtu anapolala akaota anakula nyama. Wengi huwa tunaambizana kuota unakula nyama, wewe unalishwa nyama za kichawi. Si hivyo tu, tabani inawezekana ni kweli ukawa unalishwa nyama za kichawi, lakini haikuspecialize katika jambo hilo tu. Hebu tutazame aklu lahmi nai fil manami, mtu anapolala akaota anakula nyama mbichi usingizini, tunaambiwa ghibatun wa namima. Ndoto hiyo inabashiri usengenyaji, utesi na usaliti. Yaani ukiota wewe unakula nyama mbichi, ina maana wewe unasengenya, wewe unaeneza habari za usaliti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye maiti? Basi jambo hilo ni baya, lichukieni. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada ila akhir sura. Lakini ole wake au adhabu kali itampata kila mwenye kuramba kisogo. Kwa hiyo ukilala wewe ukaota unakula nyama mbichi, nyama mbaya, basi juu ni dalili ya kwamba wewe ni msengenyaji sana na ni mtu ambaye unaeneza habari za usaliti. Basi ndoto hii huwa inageuka inakuwa ni hoja kwako wewe, unatakiwa kujirekebisha. Wa aklu lahmi almatbukhi fil manami, lakini mtu anapolala akaota anakula nyama iliyopikwa, nyama iliyoiva, wafasiri wa ndoto wanasema rizqun wa ziyadatun fi mali rai wa amalihi, hiyo ni dalili kwa muotaji ya kupata riziki na kuongezewa katika mali na katika kazi zake. Atafanikiwa sana katika mali zake, lakini pia atafanikiwa katika zile kazi anazozifanya. Kwa hiyo ndoto ya kuota unakula nyama iliyoiva sio ndoto mbaya kama ambavyo tumekuwa tukidanganyana. Ukiota unakula basi wewe unalishwa zile nyama za kichawi, wakati mwingine sivyo. Walahmu ma'al urzi, lakini mtu anapolala akaota anakula nyama na wali, yarmuzu ila ziyadati albarakati warizqi, ndoto hii inabashiri juu ya kuongezeka kwa baraka na riziki. Almuhimu, unaweza ukaota ndoto mfano wa hizi, lakini kukawa na ugumu kweli kweli wa kuyafikia yale mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Umeota ndoto kama hizi na umeuliza tafsiri zake na wanawazuoni wamekufasiria, lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo uliyoyaona kupitia ndoto.
Basi ieleweke kwamba kuna awaridhu sihiriya wa awaridhu shaitaniya walhasadi walaini. Kuna vipingamizi vya kishetani, vipingamizi vya kichawi, husuda za watu, vijicho vya watu vinaweza vikawa ni vikwazo kuyafikia yale manfaa na maslaha uliyoyaona kupitia ndoto. Kitakachokusaidia wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Kitakachokusaidia ni dua tu, na unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hizo zinazopita hapo katika skrini ili tuweze kukupa ushauri nini cha kufanya. Tunaendelea. Ama man raa annahu yaakulu min lahmi nafsihi, ama yoyote atakayelala akaota anakula nyama yake mwenyewe, akala min ra'si malihi, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atakula msingi wa mali zake. Kama ni mtaji ataumaliza. Kuota unakula nyama yako mwenyewe si jambo zuri. Au unaweza ukalala ukaota umejichoma ukivuja damu kisha ukawa unafyonza ile damu. Ndoto hiyo sio nzuri, inabashiri utakula msingi wako wa mali, utakula mtaji wako. Na huenda unaweza ukawa umepigwa ile sihru nahasi, uchawi unaozalisha nuksi, ukaporomoka kiuchumi. Ndio maana tunasema tuwe na kawaida ya kujikagua, na tukigundua kwamba kuna mushkil, haraka sana tuwaendee wajuzi ili wapate kutusaidia. Lakini kuna ndoto hizi, aklul fakihati fil manami, mtu amelala anaota anakula tunda. Yaqulu Sheikh An-Nablisiyu, mwana wa chuoni An-Nablisiyu anasema anna al-fakihata fil manami, kwamba mtu yoyote anapolala akaota anakula tunda usingizini, basi ndoto hii inabashiri kama ni bechala hajaoa ataoa, na kama ni mwanamume alikushaoa huenda akaongeza mke mwingine, na kama ni mke hajaolewa huenda akaolewa. Ni ndoto nzuri. Huenda ulilala ukaota ndoto kama hii, lakini hujayafikia hayo uliyoyaona kwa hiyo kupitia ndoto. Huenda kuna viziwizi hivyo, basi jitahidi sana kujishughulikia. Waman raa alghaniyu alfakiha, ay idha raa alghaniyu alfakihata fil hulumi, tajiri anapolala akaota anakula tunda, kanat ziyadatu fi malihi. Wafasiri wa ndoto wamekubaliana hiyo ni nyongeza, hiyo ni ziada atakayoipata katika mali zake. Wa in raaha alfaqiru, na ikiwa maskini kalala akaota anakula tunda, kanat dalilu farajin wa ghina, ndoto hiyo inabashiri au ni dalili ya kupata faraja katika maisha na ni dalili ya kupata utajiri katika maisha. Kwa hiyo wewe maskini ukilala ukaota nakula tunda, unakula apple, unakula chungwa, unakula embe, unakula nanasi, ndoto hii ni nzuri, ni dalili ya kupata faraja au kupata utajiri katika maisha yako. Ni basi tu viziwizi vya kichawi, viziwizi vya mashetani, husuda na vijicho ndivyo vinavyotuzuia sisi kufika katika malengo tuliyoyaona kupitia ndoto. Wayaqulu mufassaratul ahlam au mufassiratul ahlam, wafasiri wa ndoto wanasema hivi: man raa nafsahu yaakulu alfakihata fil manami, yoyote atakayelala akajiotea anakula tunda usingizini, fahuwa yatanaamu fi hayatihi, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ataneemeka sana katika maisha yake. Watakunu ayamuhu raghadan, na masiku yake katika maisha yake yatakuwa ni starehe tu. Atakula mahala popote anapopataka. Ni ndoto nzuri kabisa kuota unakula tunda. Lakini pia kuna zile ndoto zinazohusisha aklu ma la yumkinu akluhu, kula vitu visivyoliwa, kula vitu visivyowezekanwa kuliwa. Maraa annahu yaakulu akla albahaimi, yoyote atakayeota anakula chakula cha wanyama, majani, mashudu, yani chakula cha wanyama, faliyujaddid alaqatahu maa rabbihi, huyo anatakiwa arenew mahusiano yake na Mola wake, ajaddidi, ayafanye kuwa mapya mahusiano yake na Mola wake. Huenda amefupizika katika taa, huenda amevuruga uhusiano ulioko baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala shabaha alkafirina bil an'ami, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amewafananisha makafiri na wanyama. Kwa hiyo ukiota unakula chakula cha wanyama, umevuruga mahusiano yaliyoko baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndoto itageuka kuwa ni hoja kwako wewe. Ukiamka sasa katika maisha yako ya uhalisia, unatakiwa utengeneze mahusiano yaliyoko baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman raa yaakulu ma la yu'kal, na yoyote atakayelala akaota anakula kisicholiwa, mithlu turabi, mfano wa udongo, fahuwa rajulun fihi tama, ndoto hiyo inabashiri mtu huyo ni mtu mwenye tamaa. Yani wewe una tamaa katika maisha, na tamaa inaleta umaskini bana. Ama in kana maridhan, ama ikiwa ni mgonjwa kalala akaota anakula udongo, ma la yukalu, kitu kisicholiwa, fahadha yadullu ala naqsi maadini fi jismihi, ndoto hii inajulisha juu ya kupungua kwa madini fulani katika mwili wake, na huenda ikawa ni madini chuma, allati yusabibu faqra dam, ambayo yanasababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo kuota unakula kisicholiwa mfano wa udongo, ndoto hiyo ni mbaya kabisa. Waman raha annahu yaakulu alhadida fil hulumi, na yoyote atakayelala akaota anakula chuma, fahuwa qasil qalbi jairun, basi mtu huyo ndoto hii inabashiri ni msusuavu wa moyo na ni mtu muovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekizungumza chuma ndani ya Qur'ani akasema fihi ba'sun shadid, ndani yake kuna ubaya mkubwa kwa watu, kakizungumza hivyo. Waman raa yaakulu zujaja fil manami, na yule atakayelala akaota anakula kioo, anatafuna vioo usingizini, fahuwa yajrahu mashaira al-akharin, basi mtu huyo atajeruhi hisia za watu wengine. Yaani kuna mtu ana hisia zake, basi anakwenda kuzijeruhi hisia. Ima unaweza ukamchumbia mtu halafu ukaingia mitini, umeijeruhi hisia yake. Kwa hiyo wakati mwingine ukiota ndoto mfano wa hizi, unaambiwa ujiepushe, inakuwa ni hoja kwako wewe, kwa sababu si jambo zuri hilo. Waman raa annahu yaakulu nujuma, na yoyote atakayelala akaota anakula nyota, hizi nyota za mbinguni, fahuwa yataallamu ilman yanfa'uhu, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atajifundisha elimu yenye manufaa. Waman raa kaannahu yaakulu al-awraqa, na yeyote atakayeota anakula makaratasi, fa innahu yaktumu shahada, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo ataficha ushahidi, na kuficha ushahidi ni dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Ndugu mtazamaji, ndoto hizi zina maana kubwa. Wapo watu, baadhi ya watu, nisiseme watu wote, wapo baadhi ya watu wanaleta challenge kuhusu ndoto na kusema kwamba ni mambo ya uongo. Ndoto si urongo jamani. Rejea kisa cha Nabiyullahi Yusufu alayhi salam alipoota ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, akaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Na kweli ndoto hii ilifasiriwa, na aliyeifasiri ni Yaqubu Nabiyullah, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamfasiria mwanawe akamwambia, hii ni sharafu utakayoipata mwanangu, huu ni utume, na kwa kuwa utume ni neema, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Kwa hiyo utaona Yusufu alipoota hakudharau ndoto, akaihadithia kwa baba yake, baba yake akaitafsiri. Lakini yeye mwenyewe Yusufu alayhi salam alipokuwa gerezani, kuna vijana wawili waliota ndoto. Mmoja aliota ndoto kuna mkate juu ya kichwa na ndege wanaudonoa ule mkate, na mwingine anakamua mvinyo kumpa bosi wake. Nabiullah Yusuf alayhi salam akaitafsiri ndoto hii akasema, wewe ambaye umeota mkate uko juu ya kichwa chako alafu ndege wanaula, hukumu yako wewe itakuwa ni kunyongwa. Na wewe ambaye umeota unakamua mvinyo kwa bosi wako utatolewa nje na utakuwa karibu na mfalme. Na kweli ikatokea kama alivyofasiri. Na wakati yule mfalme wa enzi zile Misri alipoota wale ng'ombe 7 waliokonda wanakula ng'ombe 8 wanene, Akashindwa kujua tafsiri ya ndoto hii. Huyu aliyokuwa gerezani ndio akamwambia, nitumeni mimi niende mahala nitakuleteeni tafsiri ya ndoto. Hii ni kuonyesha kwamba utamaduni wa kutafsiri ndoto ulikuweko toka enzi na enzi, na Qur'ani imeyaeleza mambo haya pasina kuyakosoa. Sasa ajabu ya Rahmani, mtu anakuja from nowhere, hajulikani kule alikotoka, anasema masuala ya ndoto ni unafiki, ni vitu visivyofaa. Tumtazame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qasama ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Akasema fungu la kwanza, ru'ya bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza akalala akaota na ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajuaje kwamba ulichokiota ni bishara kutoka kwa Allah bila kuweko watu wakafasiri ndoto? Lazima wawepo watu watakaotafsiri ndoto, ndio utajua kwamba ndoto hii niliyoiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fungu la pili, ru'ya mina shaitani, mtu anaweza akalala akaota ndoto ikawa inatokana na shetani. Na fungu la tatu, shakhsun yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, anapokwenda kulala anaota kile alichokuwa anakifikiria. Haya ni mazungumzo ya nafsi. Wafasiri wa ndoto wakasema, lau kana ru'ya huzwan, kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, lam yakun lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Maswahaba wakafasiri ndoto, wanawazuoni wakubwa wakubwa akiwepo Al-Imamu Muhammad ibn Sirini rahimahullah, akiwepo huyo Sheikh Nablisi, wakatafsiri ndoto. Ndoto ni vitu ambavyo vina maana kubwa sana, tena tunaambiwa ni miongoni mwa fatwa. Wayuallimuka min ta'wili al-ahadith, wanawazuoni wakakubaliana ta'wilu al-ahadithi ndio ndoto zenyewe. Kwa hiyo wakasema ndoto ni fatwa. Kwa hiyo usipuuze ndoto, utakuja kufikwa na majanga makubwa sana. Kabla sijaondoka hapa studio, tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisuna na visomo vya ruqya kwa wale wote ambao wamekumbwa na matatizo, iwe ya kawaida au yale yasiyokuwa ya kawaida. Na ofisi zetu zinapatikana hapa hapa jijini Mwanza nchini Tanzania, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya. Kwa wale wanaohitaji kutafsiriwa ndoto wanaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp, Sheikh, naomba uniunge katika grupu ya ndoto. Mimi nitakuunga humo, utauliza ndoto unazotaka wewe bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Lakini ukinifuata private sintokujibu. Niombe nikuunge kwanza, mimi nitakuunga katika grupu, utauliza ndoto zako. Tuna grupu ABUU JADAWI Tiba na Ndoto namba 1, lakini pia tuna grupu ABUU JADAWI Tiba na Ndoto namba 2. Pia kwa wale ambao wanahitaji kutibiwa, kufanyiwa visomo wakiwa ndani ya nchi na nje ya nchi, tunao utaratibu. Wanaweza kuwasiliana na sisi, tutawaelekeza wafuate taratibu zipi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tuliyojifunza na kutuwafikia, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.